Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa kisima cha asili kilichozinduliwa na Mwenge wa Uhuru, wananchi wa kijiji cha Matomondo wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wamesema kwa muda mrefu walikuwa wanapata shida kubwa ya maji na wameshukuru serikali kwa kuondolea changamoto hiyo.
Kwa wataalamu wangu nashukuru sana kwa ujio wa maji, kwa ujio wa haya maji tunashukuru. Sasa hivi tunakunywa maji mazuri, tulikuwa tunakunywa maji ya kwenye vidimbwi na maradhi kila siku yalikuwa hayapungui. Jamani, tunawashukuru serikali, muendelee kutukumbuka sisi wananchi.
Maji yalikuwa tabu.
Mkuu wa wilaya pamoja na viongozi mbalimbali kupokea taarifa kuhusu mradi wetu.
Sasa tulikuwa tunatumia maji ya kuchimba kwenye kisima ama kuchota mbali.
Baada ya kuzindua kisima cha maji, kiongozi wa mbio za Mwenge Taifa Mzee Mkonge Ali amefanya zoezi la kupanda miti na amewataka wananchi wa kijiji cha Matomondo kutunza vyanzo vya maji na kutunza kisima hicho.
Sasa na sisi wananchi basi tuoneshe fadhila zetu. Sasa fadhila hizo ni kuepuka kufanya shughuli za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji. Tuache kukata miti hovyo, kama ambavyo tunaona, tuache kuchimba chokaa na mchanga karibu na vyanzo vya maji, lakini pia tupande miti rafiki kwa wingi, na kila mmoja awe ni mlinzi katika kulinda hiki kisima hiki, kwa sababu kimekuwa ni faraja kuhakikisha kwamba wananchi wote tunanufaika na rasilimali hii. Wananchi waendelee kuelimishwa kwa namna gani ambavyo ni miti gani rafiki kuweza kupanda karibu na vyanzo vya maji. Sio kila mti unapanda katika vyanzo vya maji. Kwa hiyo wale wataalamu wetu tuhakikishe kwamba elimu hii inawafikiwa kwa kila mlengwa katika maeneo haya, kuhakikisha kwamba miti hiyo inapandwa kwa wingi sana, kwa sababu tunapopanda miti tunatunza mazingira, lakini pia tunahamasisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakati.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.